Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ndio maana utasikia katika baadhi ya vipindi maeneo mengi unasikia nchi yetu mili inaokotwa, mili inaokotwa, mili inaokotwa. Lakini kwa kiwango kikubwa jambo hili limekuwa likihusisha ubebaji wa watu kwa njia hizo zilizo haramu. Watu wanabebwa kwenye gari isiyo na hewa hata kidogo. Watu wanabebwa kama magunia ya mahindi. Watu wanabebwa kama biskuti ziko kwenye boksi. Watu wanabebwa kama kalamu ziko kwenye boksi. Wanakosa hewa. Wakifa wale wabebaji wanatafuta njia za kuwaficha wasionekane. Kwa wengine wanawatupa kwenye maji wasionekane, wengine wanatupa. Wengine tuliwaokota 80 wakiwa hawajitambui kwenye mbuga ya wanyama kule. Kama unaweza ukaokota 80 hawajitambui, wapongeze polisi na magereza wakapata kazi ya kuwatengenezea uji mwepesi ili wapate fahamu. Kama 80 walikuwa hawajitambui, wangapi ambao walishapoteza maisha? Unaweza ukaona wakishapotezea maisha nchini kwetu, tunaanza kupata kazi ya kuelezea. Kwa hiyo kila Mtanzania tushirikiane kuwa mbele ya matukio haya ili tudhibiti uhalifu. Na tumeweka hatua kali. Akitokea mtu alimewabeba hao watu, ataingia moja kwa moja kwenye kosa hilo. Akitokea mtu ametumia chombo chake cha usafiri kuwabeba hao watu, tutakitaifisha moja kwa moja. Kama akibeba hao watu, kile chombo tutakitaifisha, yeye atafika kwenye mkono wa sheria.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.